Bana, ikiwa ni Oktoba 3 mwaka 2023, ikiwa imebaki ni siku moja tu kwenda kupigika mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mzunguko wa 4, ambapo kesho kunakwenda kupigika mechi nyingine ya wenyeji kutoka kule Highland State kule mkoani Mbeya. Awali Ihefu Sports Club dhidi ya Young Africans, machampions wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu uliopita, lakini pia ni timu ambayo imeweza kuandika historia katika kufika fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, lakini juzi Jumamosi wameweza kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Na kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, leo tumekuja tena kwa mzee wa Kilinge kama kawaida yetu, tumekuja tukija tukifukunyua mengi zaidi ya kimichezo, tutaweza kumsikia mengi zaidi kwenda ataongelea mchezo wa kesho atauonaje, utakuwa na ugumu kiasi gani, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi pengine ataweza kutueleza pengo litakosekana kwa namna gani. Karibu sana. Mimi naitwa mwana michezo wako leo hata Super Defense kuniita official mtu msemaji ripota wa Mashi TV. Karibu sana tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo bwana mzee wa Kilinge.
Mambo vipi?
Wema.
Fresh.
Umepoa leo, umeunyuka uzi wenyewe.
Ah, sijapoa. Shughuli ya jana ilikuwa mzito.
Shughuli gani?
Yani nimekesha kusema kweli, nimelala makaburini, nimekesha yani niko hoi.
Acha utani.
Kweli serious, yani nimekesha hapa, yani mwili wote nimeshindwa hata kwenda kazini. Kwa sababu hiyo hiyo. Na unaona bana, kwa maana nimefanya kazi, mzee kanihakikishia. Nimeamka nayo magoli matatu, lakini mchana huu yote anatafutwa matatu ya timu ya sita. Matatu ya uhakika tayari. Ila mpaka kufika saa 10 leo nitapata hayo matatu, mzee kanihakikishia. Kwa maana niko hoi. Yaani nimeongopa, yani sijaenda kazini leo, nimeongopa naumwa. Sijaenda kazini kusema kweli.
Au umekesha jana kwa ajili ya shuleni kesho?
Nimekesha kwa sababu ya kumuua yule mtoto alifanya sugu na zile pesa alizochukua mpaka acheue. Unaona, na kashacheua.
Acha huo.
Mimi mechi nimeimaliza. Kwa mimi mechi nimeimaliza na uhakika huo.
Mapema kabisa.
Mapema kwa sababu jana usiku mpaka saa 7 ya usiku sawa kulikuwepo mbili, mpaka saa 10 ya usiku kulikuwepo goli tatu, na nimeamka nazo asubuhi. Unaona, namuuliza mzee ananiambia tatu zile zipo, hizi tatu tena tunazitafuta. Kwa maana hiyo wewe leo usiende kazini. Mimi nikaongopa kazini, nikapigia simu bosi wangu. Kwa maana hiyo nikaongea naye, nikamwambia bwana nimeamka vibaya, naumwa. Akaniambia basi nenda hospitali, nenda kacheki nini tatizo. Kwa maana hiyo sijaenda hospitali. Nimetulia kimya kwa sababu nimeongopa naumwa, nitaenda nini kupima? Tapima nini wakati siumwi? Ila nimechoka kubeba, kufukua fukua vitu, kubeba vitu. Unaona maana yake kuchukua sanda, maana unafanya hivi, unafanya hili. Kwa maana mimi nishomaliza ndugu yangu. Nimeshamaliza, nimeshaua. Yule mtoto pesa alizochukua warudishe tu.
Unaona wamechukua pesa.
Wamechukua pesa, warudishe tu kusema ukweli, zile pesa zirudi tu. Kwa wema tu, kwa sababu watavujisha jasho bule, watamaliza pumzi yao bule. Mimi nikiahidi kitu mzee wa Kilinge, kesho mimi ninaua, mpaka kesho mimi nishaua. Yani mpaka kesho mimi natafuta 6G.
6G.
Yani natafuta 6G. Yani mshoahidi toka jana natafuta 6G na mzee kanihakikishia pesa kila kitu tumeshampa, alizotaka pumza paka kapewa, alizotaka yani nakwambia mavi ya chula kapewa, katafutwa chula shoga kapatikana. Wewe unaweza kumpata chula nani chula shoga?
Ndio naanza ndo nasikia kwako yani.
Unaweza kumpata?
Siwezi kumpata.
Kwa maana sisi hapa tunapata kwa sababu kuna dawa maalum tunapewa, tunawekwa hapa, tunapakwa. Una so mtaani kwenye ile mifereji sehemu maalumu.
Wewe ukizunguka mtaani unamuona.
Na nilikwenda kumpatia huyo. Nimeenda kumpatia kule kule Jangwani, nani lile daraja lile chini pale ndio tumeenda kumpata chula shoga, ndio tumempata pale. Maana yake ni nini? Kuwalegeza wale. Yani wale uchawi huo unapigwa ulo ili kuwalegeza wale pale wale Ihefu. Kwa maana hiyo kesho mpaka kesho mpaka kufikia kesho wameshapiga goli nyingi. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea ni saa ngapi hizi? Hii saa 8 na dakika 14. Sawa? Na imani sasa hivi kwa sababu sasa hivi umenikuta hapa nimepumzika, nimeshotoka huko ofisini kwake huko. Kwa maana mpaka kufika saa 10 na imani kabisa hata nikimpigia sasa hivi hapa na anaweza kaniambia kwamba goli mbili tayari zimeongezeka au moja imeongezeka kuna 4. Kwa maana mpaka sasa hivi kuna goli ambazo zilizokuwepo azimu kabisa, ni goli tatu kabisa zipo tayari tumeamka nazo asubuhi ya leo.
Leo zinatafutwa zingine mpaka kufika kesho au kufika usiku wa leo, kwa sababu leo mimi nitaenda kukesha tena mpaka kufika usiku wa leo, mpaka kwenye saa 8 saa 9 ya usiku, sababu itakuwa silali vile vile. Maana yake itapatikana hiyo goli zitimie ule mnara niliosema 6G.
Sawa. Young Africans kimeondoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Mbeya kwa ajili ya kuweza kusaka pointi tatu muhimu dhidi ya Ihefu Sports Club. Na maneno ambayo ameweza kuongea Miguel Gamondi amesema kwamba pengine ratiba inawabana. Ina maana kwamba wana mechi za kimataifa lakini pia ligi kuu na mashindano mengine. Pengine tukianzia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, nyie mko nafasi ya kwanza mkiwa na michezo mitatu, magoli mkiwa mmefunga 11 mkiwa na alama 9. Ihefu wapo nafasi ya 11, wao wakiwa na michezo mitatu na alama 3. Tukianzia sasa msimu uliopita waliwanyima unbeaten. Kesho mnakwenda kucheza nao pale ambapo walinyima unbeaten. Pengine faida pia ya kutumia uwanja wao nyumbani, pengine hii itawapa pressure kwa sababu ya kuweza kujinadi kwamba wapo nyumbani kwao.
Bwana ndugu mwandishi, mimi jana nilikuahidi jambo moja. Wale watoto walichokifanya msimu ule mimi nakifahamu, mimi kama mimi. Yaani kuna baadhi ya watu watakifahamu, wanaejielewa au zile wa ndani kabisa wanafahamu. Na mimi kwa ajili napata zile nyeti, nyeti na nyeti, kwa sababu mimi sio mbugila mbugila bwana. Umeelewa vizuri, mimi sio oya oya. Najua sababu ni nini. Sasa wao kama wameongea hayo maneno, yani mimi sio kuahidi toka jana. Mimi siwezi nikaongopa kutokwenda kazini nikajisingizia naumwa kwa sababu yani pasipo na sababu ya msingi. Nimejisingizia naumwa na umenikuta hapa nimechoka kwa sababu ya kubeba vitu tu na usingizi. Kwa sababu tu na mheshimuni nyinyi Mashushu TV tu, ndio maana nikaja hapa. Maana yake kwa sababu maandalizi makubwa niliyofanya mimi kwa sababu ya kuwakomesha watoto zile pesa zilizochukua zile wazione kama pilipili kiswaswa, wazirudishe. Yani wanazirudisha mapema. Sawa? Na mimi nakuahidi, mimi nimeshaandalia magoli, mimi naenda kutundika. Hata kama nilisema tusiende na matokeo mfukoni. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kwamba ile kitu niliyoandaa mimi, lile bomu ambayo Ukraine iliyopigwa Ukraine kutoka kwa Mrusi. Sawa? Putin, sawa, naenda kuwapiga wao. Na tayari wameshonyong'onyea, mimi nishawapiga. Wao watabaki tu kuongea hayo maneno. Sijui Yanga anafananisha na Mtibwa. Yanga wakija wasije sijui kinini, tunakuja kuwachapa. Mimi nisikiliza, mimi naenda kuwadunda. Sio kuwadunda, yani kuwakanda. Yani mimi naenda kuwakanda na kuwatafuna na kuwameza na kuwaficha kabisa. Tena nimeandalia dozi ya maana. Sio dozi ile ya Namungo. Mimi nimekwambia vipi? Nimejifunza kutokana na Namungo kilichotokea. Naelewa vizuri. Na nimejipanga kutokana na Namungo kilichotokea. Wao kwanza mpaka sasa hivi hawajaua mtu wote.
Nani hao?
Wao Ihefu hao. Hawana ubavu. Mimi mzee wangu kazuia, hakuna kumwaga damu hapa. Hapa damu imwagiki hapa. Umeelewa vizuri eh? Wale Namungo walituvizia, sisi tunacheza kule. Kwa maana hii sisi hata kama tunacheza hapa, ilikuwa tunacheza hapa, kesi tulikopo macho. Kwa maana yake sisi tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Huyo kocha alivyosema kusema kwamba yani ratiba imewabana. Ni kweli katoka kucheza juzi. Wamepumzika siku moja tu. Jana wamefanyaje? Wameondoka. Uchovu, kila kitu. Umeelewa? Yaani hapo tu kwa ajili ya Yanga Afrika inachukua tu ndege kwa ajili ndio ina pesa. Ingekuwa timu mbugila mbugila ingekuwa hoi haya hapo. Sawa? Anacheza tarehe 7 anacheza. Na anacheza na nani? Na Geita Gold. Umeelewa vizuri? Ina maana akicheza kesho tarehe 4 hiyo, inawezekana lazima aondoke kesho hiyo hiyo jioni, wafike wapi? Mwanza ndo apate kupumzika. Maana yake siku ni chache. Na huu mpango wametupangia wao tu, hawa TFF wametupangia wao kwamba sisi tupige hizi gemu mpaka tusuluhu angalau moja. Sawa? Ili hawa madunduka, hawa wazee wa kufa kiume, ili wakae pale juu. Lakini mimi nasema kitu kimoja. Jeshi achagui bunduki. Sawa? Mwanajeshi achagui bunduki. Chochote unachokipewa, unaweza kupewa mti ukaambiwa ingia katika kambi. Hujapewa bunduki, hujapewa nini, unapewa mti tu, ingia kwenye kambi ukauwe kimya kimya urudi. Ndo Yanga Afrika. Huyo Gamondi ndio kasema, lakini kama yeye ni komando, yeye kashaandaa kikosi chake, na sisi huku tuliobaki huku uraiani huku, sawa, tumebaki kwa sababu ya kuandaa kikosi chetu. Mimi nakwambia vipi?
TFF hata kama wamepanga sisi watupige hizo game mzito mzito ili tupoteze, hatupotezi. Mimi kama mzee wa Kilinge mimi naahidi hatupotezi na hatusuluhu hata moja katika hizo game zote hizo. Tunapiga huyu uandazimu wa kesho, anakuja huyo Geita Gold tunadunda, anakuja sijui Azam sijui huyu tunapiga. Umeelewa tena Azam huyo nilimwandalia dozi ijawahi kutokea katika dunia. Umeelewa vizuri kwa sababu nina kisasi naye cha Fei. Yaani siku hiyo namloga Fei kweli kweli. Hatembei, apigi shuti na yani na yeye ndo nitamloga sana asicheze hiyo game.
Wewe peke yake tu.
Umeelewa vizuri kwa sababu ajeuri tu. Yaani siku hiyo hata akisema mzee mimi nataka peke za nani mimi naenda kuchukua. Sijui unaelewa vizuri. Kwa maana yake hapo mimi ninachokisema nimejiandaa, niko vizuri kwa mechi ya kesho, niko BB, niko fiti. Mimi nasema tu sawa. Wachezaji wangu kesho waliobaki waamke vizuri. Na dua na sala zinahitajika. Nitaombea waamke vizuri, asipatikane mtu wote kaamka na malaria au kaamka na matatizo katika familia yake, familia yao Mwenyezi Mungu azibariki zote ziwe sawa sawa kesho, ili mapambano yaendelee. Sawa, maana yake na hata na Gamondi namuombea aamke vizuri, sawa, na yeye hawe sawa sawa, maana yake mapambano afanyeje? Endelee, ushindi upo. Mimi nakuahidi hilo jambo.
Sawa.